Vipi?
Mmoja watabiri. Leo ulitabiri kweli mzee?
Eh, fresh, tuko vizuri.
Mambo vipi? Kweli? Leo utabiri vipi?
Wamenikwaza tena watu wa Yanga.
Umeumia. Ah, umebidi wapi? Simba unapenda.
Sio Simba kwa sababu Yanga wana timu mbovu kwa sasa hivi na wanahitaji marekebisho mengi sana. Kocha wao yule alotoka na wa sasa hivi, yani kama umerudia, umeachana na ex wako afu umerudiana naye. Ni mambo yale yale, hakuna mabadiliko.
Umefanyaje?
Umeachana?
Umeachana na ex wako afu tena mmerudiana, afu unasema nina bibi mpya.
Hebu niambie mpira wa jana ulioangalia wa Simba na huu wa leo, utofauti unaonaje? Huu wa leo ulikuwa unautazama vipi na wa jana?
Utofauti ambao nauona kwa game ya Simba ya jana na Yanga ya leo, wote wamefanya kitu kimoja tu. Sometimes hizi timu kubwa unajua zikishafungwaga kinachobakiaga sio uwezo.
Mpira upi ambao ulikuwa unakupa mshamsha, yani hautaki kwenda hata nje?
Timu zote mbili huwezi amini kipindi cha pili ndo zinacheza mpira. Sijajua kwenye mambo ya mipira waga mna kitu gani. Lakini sasa hivi timu kubwa zote za Tanzania kipindi cha kwanza wanacheza uozo mwanzo mwisho.
Leo ulikuwa usinzii kweli hii game ulikuwa unaangalia hii?
Kuna namna fulani hivi wanakwaza kakaangu.
Ulikuwa unasinzia? Wala kwanza.
Watu wa Yanga nao bwana. Sasa tutafanyaje, ndo timu yetu.
Sasa unawaambia nini Rich Msafi wanaelekea CAF Champions League?
Ndio timu yetu.
Unajua tukishafika CAF uoga timu zote inabidi tuzishabikie. Mimi binafsi mimi naonekanaga kama shabiki wa Simba and of course mimi naipenda sana Simba, lakini katika kitu nachukiaga mara kibao kwa timu zote, mimi sipendi kwenda uwanjani afu naona timu haishindi magoli, najisikiaga vibaya.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tumeshatengeneza ukubwa wa timu zetu. Sasa hivi hata ukichukua sijui Nyamwela FC kaenda kucheza CAF Champions, wale washikaji wakishajua tu timu imetoka Tanzania, wanaamini hiyo timu hatari.
Ndio.
Yaani haijalishi hata kama waga inafungwa, wanaamini ni hatari kwa sababu washaamini kwamba timu zetu zikishakuwaga zinatoka Tanzania huwaga zinapendwa na zinajua. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi kwenye CAF Champions ni kwamba wanaoenda kukutana nao hawajali kusijui mambo ya underdog sijui nini,
Nani unampa nafasi kubwa kwenda robo finali?
robo finali Simba na Yanga wote wanaenda na Singida, lakini Azam watasuasua.
Kati ya Simba na Yanga. Wewe unaona adabu ndugu yangu. Kweli?
Mimi si nilishasema kaka.
Au kwa sababu umeona Wydad
Azam?
Sio kwa sababu
mapema?
Una beti, siku hizi una beti wewe.
nimemuona Wydad.
Na unapatia.
Unajua kwa nini? Yanga kuna muda kama nilivyokuambia, hizi Simba na Yanga kuna muda wachezaji ndio wanaoamuaga. Sometimes inabidi usajili mchezaji ambaye hata hela uliompa kocha ikishindwa kufanya kazi, hela unaomlipa yeye ndio ifanye kazi.
Kakangu kazi unayo bwana. Kazi unayo.
Nashukuru kakaangu. Asanteni.
Tuko pamoja. Bwana Rich nilimvuta hapa kwa sababu anabeti sana siku hizi. Tuendelee tulikoishia. Mlikuwa unasemaje?
Tulipoishia sasa ile maana halisi ya kusema wana kundi gumu. Pengine unazungumziaje sasa na kiwango ambacho unakiona Young Africans inacheza?
Hata wao leo. Of course Yanga leo ukiangalia wameshinda goli 4-1. Lakini ni mara baada ya KMC kipindi cha pili kukata moto. Walikata moto, lakini hata wao leo wananchi wanatoka wakiwa wana furaha. Just imagine timu inashinda goli 4 alafu mashabiki wanatoka wakiwa wanahuzunika, ni kwa sababu hawajapata ile test ambayo walitaka kuiona kwenye timu yao. Unajua Yanga amefanya transition kubwa. Makocha abadilika sana kutoka Sedamovic akaingia Hamdi Miloud akaja akaingia Romain Folz. Leo hii tunamuona ameingia mtaalamu Pedro Gonçalves, lakini ni mpira fulani ambao wachezaji hawaelewani, hakuna chemistry bado hatuoni ule mpira wa gusa achia twende kwao. Kama kuna fitness level ya Yanga iko chini hivi, na nafikiri kuna haja wao kwenda haraka zaidi kuboresha hilo, kwa sababu wakichelewa chelewa wanaelekea kwenye michuano ya CAF Champions League, inaweza ikawa cost. Wameshinda goli 4, lakini sio kwa ule mpira ambao tumezoea kuwaona kusema kweli, na wana kazi kubwa sana ya kufanya. Timu nzuri wanayo, na nilishawahi kusema hapa, ukiniuliza kati ya Simba na Yanga au na timu zingine, timu gani ambayo ina wachezaji bora sana? Mimi nitakwambia Yanga ina wachezaji bora. Yaani ukikusanya mchezaji mmoja mmoja individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga wana wachezaji bora. Angalia Pacome, angalia artificial intelligence mwenyewe Doumbia, angalia leo mtu kama Ekua yupo nje pale. Lakini wale wachezaji ambao kweli wakiingia kwenye mfumo na kutengeneza chemistry bora, Yanga anaweza kambabua mtu goli 5, goli 7 kawaida kabisa. Lakini wanashinda kipindi cha pili, lakini hawavutii kama ambao tumezoea kuwaona. Kwa wanapaswa wakiingia mazoezini sasa hivi wakaimarishe zaidi fitness yao, lakini kingine lazima kocha atengeneze mfumo wa Yanga ambao watu wamezoea kuona. Yanga unajua wana fluidity, kwa maana kutembea kwenye flanks, kupiga pasi nyingi, gusa achia, twende na kucompose pia. Lakini leo hii unaona wakipiga pasi mbili pasi tatu wanapoteza mchezo. Yes. Nimemaliza, kama kuna watu walikuwa bado tuondoke.
Tupige.